Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Habari mtazamaji, karibu katika TBC Safari. Mimi ni Fatuma Matulanga. Leo tupo Mji Mkongwe wa Zanzibar uliobeba historia kubwa ya Zanzibar na utalii wake. Mji Mkongwe ni mji ambao umepewa hadhi ya kimataifa kuwa mji wa urithi wa kimataifa, na hadhi hiyo imepewa na shirika la Umoja wa Kimataifa la UNESCO katika kituo chake cha urithi wa kimataifa, ndio ambacho kimeipa hadhi Mji Mkongwe. Leo katika TBC Safari nipo na mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, Issa Sarboko Makarani. Karibu katika TBC Safari.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kujua Mji Mkongwe ni nini na kwa nini umepewa hadhi ya kuwa mji wa urithi wa kimataifa.
Mji Mkongwe wa Zanzibar ni eneo ambalo lina history iliyochanganyika, iliyoanza na tangu wakati wa koloni, na mji huu umefanyika kwa mchanganyiko wa sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kuna mchanganyiko wa majengo yanayoonyesha uasili wa Oman na kwamba walikuweko hapa wa Oman, lakini vile vile kuna asilimia vile vile kubwa ambayo inaonyesha majengo hayo yalikuwa kuna jamii ya Kihindi. Lakini vile vile katika majengo hayo hususan kwa upande wa kusini kuna majengo ambayo yanajijulisha kwa mtazamo wake kwamba yana asili ya Ulaya. Sasa pale pale utakuta kwamba Waafrika Waswahili wenyewe wa Zanzibar vile vile kuna majengo ambayo yanaonyesha kwamba haya ni majengo ya asili ya Waswahili wa Afrika Mashariki. Mchanganyiko huu wa majengo imefanya kuwa mji huu una history ya kipekee, na the way mji wenyewe ulivyokuwa umesanifiwa kwa maana design na jinsi njia zake zilivyokuwa nyembamba, ya kwamba hata kwa asilimia kubwa sana unaweza kwamba kuona kwamba ni njia ambazo zilikuwa zipitiki kwa gari, lakini utaalamu uliotumiwa wa kusanifiwa design basi umetoa sura maalum ya kuifanya history ya eneo hilo la Mji Mkongwe kuweza kuwa na thamani, kwa kitaalamu nasema outstanding universal value, iliyoweza kulifikiria shirika la au kituo cha urithi wa kimataifa ulimwenguni baada ya ukaguzi kuona kwamba mji huu unakidhi kuwa na history ya urithi wa kimataifa ambao tuliupata mnamo mwaka 2000.
Majengo mengi ya Mji Mkongwe yamejengwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Ukiangalia ukiwa unapita kwenye ile mitaa ya Mji Mkongwe, ukiangalia milango, kuta za majengo hayo pamoja na madirisha, jinsi yalivyobuniwa, ubunifu wake. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinafanya Mji Mkongwe uvutiwe na kupendwa na watu wengi.
Ni sawa sawa, utaona kutokana na majengo yalivyokuwa yamejengwa. Kwa mfano kama hii hapa ofisi yangu, utaona katikati pana ua mkubwa sana.
Ndani ndani ya jengo hii tunasema ni design ya Kiarabu wa Oman, ambapo mikato yao ya kuonyesha kwamba kuna miviringo ile ya tunasema kwa kizungu ni arch, lakini utazikuta kuna mbao zake zilizosarifiwa kwa mapambo mbalimbali za mbao, lakini vile vile sura za mbele, madirisha yake yalivyokuwa marefu na yana design maalum, ambapo si aghalabu utapokwenda kwenye majenzi mapya nje ya mji kuweza kwenda kukuta sura hizi. Kwa hiyo hii pekee sura inasema kwamba usanifu huu au architecture hii ni ya jamii fulani. Kwa hiyo kwa vile ilivyokuwa imeenziwa miaka nenda miaka rudi, na kwa sababu hata utaalamu wake wa majenzi utahisi tu kama ni rahisi, lakini sio rahisi. Umejengewa kwa mawe, kuta zake ni pana mno kiasi ambacho katika hali ya kawaida sasa hivi huwezi kwenda kukuta mitaani huko kuta pana kama hizo za mita 1 au sentimita 80 mpaka 60, si kitu cha kawaida kwenda kukuta. Kwa hiyo unaona kwa uhakika hasa hata taaluma yenyewe ya ujenzi wa wakati huo ilikuwa ni kubwa, kwamba unaanza na ukuta mkubwa mpaka unafika juu. Lakini utakuta dari zake kwamba sasa hivi watu wanajua tu dari ya nyumba ghorofa ni ufanye concrete ambaye zege, lakini wakati huo kulikuwa kuna boriti, mangrove poles ambazo zilikuwa zaidi zinatoka bara, zinapangwa chini na juu yanapangwa mawe yaliokuwa mepesi na kumaliziwa na udongo wa chokaa ambao ilikuwa imetayarishwa kwa utaalamu wa hali ya juu na kutengeneza dari kwa upande wa chini, lakini kwa juu inakuwa sakafu ambao watu wanatumia kama ni ghorofa. Lakini chengine katika majengo kama haya ya Kiarabu, utaona yalivyojengwa, yalijengwa tunasema kwa kizungu ni flat roof, ambapo ni majengo ambayo hayakuwezekwa kwa mabati. Haya mabati yalikuja katika miaka 60 tu. Sasa wakati huo architecture ile ile ilikuwa imechukuliwa kutoka Oman ya flat roof. Kwa hiyo ilijengwa kwa kutumia hizo vifaa hivyo hivyo vya maboriti, udongo na chokaa, lakini kwa sababu ya hali yetu ya hewa inatofautiana na hali ya hewa kama vile ya Oman, basi ilifika time kiasi ambacho wakati wa mvua nyingi majengo haya yalianza kuvuja, na ikaja kuonekana kwamba kumbe majengo haya hayawezi kuwa flat roof juu ambapo maji yake baada ya muda ya mvua yatapenya. Ndo katika miaka 60 kuja kwa hivi vifaa vya wakati huo vilikuwa tuseme vipya vya mabati, na kwa hiyo majengo hayo bila kuvunjwa yaliongezwa mapaa tu ya mabati juu ili kuondokana na kuvuja.
Uwepo wa majengo haya ya Kihindi, ya Kiomani, ya Ulaya, ya Kiswahili, sisi wenyewe Waswahili ndio tunaoishi hapa. Nikizungumzia kwanza hayo majengo ya awali niliyoyataja, maana yake nini?
Hii kuweko majengo mbalimbali maana yake nini? Ni kwamba inathibitisha muda mbalimbali teknolojia hii ilivyotoka kule ilikotoka na kuja kwetu. Kwa vile Waswahili tulikuwa tuna majengo yetu ya Kiswahili, haya tunayo mpaka leo. Mbele nakuta katikati ua, mwisho nakuta mabanda, na labda yalikuwa hayaendi ghorofa. Kwa hiyo leo kuja jengo lenye ukuta kama nilivyokuambia, upana huo na madirisha yake marefu na kukawa kuna mapambo ya maduara, tunasema maarch, lakini vile vile na mapambo mbalimbali katika ngazi, katika mavaranda, katika fascia boards. Hii ni inathibitisha kwamba jengo hili ni limetoka nchi gani. Lakini wakati ule ule wafanyabiashara wa Kihindi walikuweko hapa. Kwa hiyo na wao walikuwa wakijenga wanatia zile element ambazo zilikuwa wa asili yao.
Urembo wa asili yao.
Kuna nyingine utakuta majengo moja kwa moja yana asili ya Kihindi kwa sababu ya marembo rembo yao walotia, lakini mengine kwa sababu wamekaa kwa kipindi, hawa wanafanya biashara, hawa wanafanya hivi. Kwa hiyo umekuja kulikuta jengo upande huu lina element za Kiomani, upande huu zina element za Za Kihindi na kuzuka na jengo lenye sura fulani kwamba lipo Zanzibar. Lakini kwa upande wa kusini vile vile unakuja kuta majengo ambapo utakuta ina fence kidogo, ina bustani kidogo, lakini vile vile unakuja kukuta mapambo ni unakuta sasa kama mapambo haya jengo hili ni ya nchi za Europe. Kwa hiyo zile element zinakusababisha kwamba jengo hili huioni hata element moja ya Kioman, huoni element hili limetoka kwa architecture ya Ufaransa, hii architecture ya Ujerumani, na wakati mwingine tena inachanganyika na ile architecture ya hapa na lakini na location vile vile, kwa sababu utakuta nyumba nyingi za Oman zimedominate upande wa kaskazini. Katikati maeneo ambayo yalikuwa kuna biashara nyingi ambao wenzetu wa Kihindi walikuwa wakifanya biashara hizo, unazikuta Bazaar Street ambazo zina architecture ya Kihindi, na kusini ambapo labda development imekuja kuendelea kwa upande wa kusini, ndio unakuta majengo yamepangwa kwa mpangilio fulani, yana nafasi, yana bustani. Kwa hiyo unaipata sasa ile architecture kwamba hii architecture ya Europe. Sasa lakini kubwa zaidi kwamba yalichukua muda, hizo transition zote za jengo baada ya jengo kulikuwa na muda fulani umetokezea, ndio uliosababisha kwamba ile architecture ya mji mzima uwe hivi. Kwa hiyo history tayari. Mara sasa maana yake nini? History. Jibu simple, history ambayo na value ya zile element tayari zimekuwa value kwa sababu ni history na value zake. Yeah.
Umeeleza kwamba hapo awali ujenzi wa majengo haya Mji Mkongwe kwa upande wa paa ilikuwa ni flat, yani hakuna mgongo jinsi ilivyojengwa, na malighafi ambazo zilitumiwa haikuwa majani wala haikuwa bati. Sasa hivi kuna maboresho. Huoni kwamba kubadilisha ule muundo wa asili utaondoa ile asili hasa ya Mji Mkongwe wa majengo yenyewe? Kwa nini sasa hivi majengo hayo yasijengwe kwa muundo ule ule ili kubakisha au kurekebisha kwa muundo ule ili kuacha ule uhalisia wake?
Sasa katika miaka hiyo tunaoizungumza, yalipoanza majengo hayo ya flat roof ambayo paa la mwisho lilikuwa linamaliziwa hivyo hivyo kwa maboriti na kuweka udongo uliochanganywa na chokaa na kufanya kusakafia tu juu. Sasa kwa sababu kimaumbile yananyonya maji, chokaa inanyonya maji, kwa hiyo itanyonya mpaka itaozesha boriti mpaka dari itaanguka. Wakaja kurealize katika miaka hiyo kwamba hii kumbe haiwezekani kukaa kwa kudumu. Sasa wakati baada kubaini hayo katika miaka hiyo hiyo ya mingi ya nyuma, na wakati huo huo yakawa utaalamu ushaanza kuja huko nchi za Europe, masuala ya kutumia mabati, madebe na vitu hata makuti. Kwa hiyo kaona kwa kuwa na flat roof ya material hii tulionayo sasa hivi ya udongo, chokaa na kusakafia kwa chokaa, lazima nyumba itavuja. Basi sasa hivi tufanye mapaa ya kuweka mgongo, ikiwa tutaezeka kwa makuti, ikiwa tutaezeka kwa madebe, au ikiwa tutaezeka kwa bati ambayo imekuja baadaye, ili mradi vipi maji yatakwenda zake chini haraka haraka yasiingie ndani ya nyumba na kuharibu. Kwa hiyo katika kipindi cha hata cha mabadiliko hayo, still ni part ya historia ambayo imeweza kufanya thamani au value ya mji huu kuingizwa katika urithi wa kimataifa, na sio juzi na jana. Tuzungumzie juzi na jana. Haya yote haya yametokezea katika kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa ni miongoni mwa mji huu kuingizwa katika urithi wa kimataifa.
Haya yahe, mabibi na mabwana, hiki ndo kipindi cha kutakisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Utaratibu wa kuingia kwenye urithi wa kimataifa upoje? Unaomba au yenyewe jamii ya kimataifa inatambua kwamba mahala hapa panafaa kuwa urithi wa kimataifa?
Yanaweza katokezea yote. Kuna taratibu ambazo unafanya za kuandika official na kutoka kutayarisha document ambayo utaelezea yale uliyokusudia kama ni kweli yanaweza kuingizwa katika urithi wa kimataifa. Itapowasilishwa document ile kunakohusika, watatolewa wataalamu maalum kuja kufanya ukaguzi katika eneo lile na kuangalia, wakaona hasa badala ya zile sisi tulikuwa tumeziwasilisha na wao wakaziona nyingine za ziada. Kwa hiyo ilipowasilishwa rasmi ikaonekana mji huu unastahiki kupewa hadhi hii ya urithi wa kimataifa. Kwa hiyo na baada kupitishwa mwaka 2000, kwa hiyo mnakuwa mnapata maelekezo zaidi ya kitaalamu na wakati mwingine mnapata hata support ya kwamba vipi mtaweza kutumia taaluma inayotakiwa kuhakikisha huu mtautunza zaidi na isiwe kinyume chake. Nasema kwa nini kinyume chake? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana hata kama unakuwa ushaingizwa katika urithi wa kimataifa na mkaja kujikuta kwamba unatolewa, kwa sababu mnaweza kuhisi kwamba tunavyofanya ni sawa, lakini siku nyingine utaalamu labda haupo, lakini wakati mwingine labda serikali iliyoko wakati ule labda haipendelei kutaka kufanya kitu kama kile, labda inaweza kuwa inataka kufanya maendeleo zaidi, ikaja kujikuta kwamba tayari zile thamani zimeanza kupungua, elementi za thamani zimeanza kupungua. Kwa hiyo ikaja kujikuta kule mnapata habari ya kwamba
Sasa basi,
basi kwanza tunakuwekeni kwenye hatari, ukutizameni kama kweli mnataka, lakini hata wenyewe mnaweza mkaandika mkiona kwamba labda mambo haya sisi hatuyawezi.
vitu gani ambavyo vikifanywa kwa mfano na Mji Mkongwe au na miji mingine ambayo ipo kwenye urithi wa dunia tayari imeshapewa hadhi hiyo kwamba inatoka inakuwa katika ile listi ya maeneo ambayo yako maeneo hatarishi ambayo yanaweza kutoka kwenye urithi wa dunia?
Ni rahisi kwa watu wa kileo akawa kitu hakukipenda, kenda zake katembea Dubai, kenda zake Europe, akaona hii nyumba ya kwetu ambayo nimerisi kwa bibi yangu kwamba ni rahisi, naweza tu nikataka kuweka matiles ndani, nikaweka milango ya aluminium na madirisha ya aluminium, nikafanya vile vile fixtures za kileo, kiasi ambacho unakuja kuikuta ile nyumba ishabadilika hafla. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo unaipunguzia thamani ile nini urithi wenyewe. Lakini vile vile inawezekana serikali ikawa inataka kufanya maendeleo, lakini maendeleo wenyewe itakuwa imetarget maendeleo katika modernization, ili ndio feel kama maendeleo. Kwa hiyo jengo hili kama ni la tuseme High Court, mahakama kuu, tungependa mahakama kuu ino appearance ya nje hivi hivi, wakati huku kushasemwa vingine. Sasa serikali ikaona pamoja na hayo sisi mahakama kuu tunataka tuibadilishe, tuna muonekano huu nje hasa tena, wakati kule kuna muonekano wa kihistoria na kuna muonekano kwa mfano wa kisanifu wa aina nyingine kabisa, ndio iliyofanya kwamba lile jengo liwe daraja la kwanza. Sasa kwa kufanya vitendo vile ambavyo kwa wakati ule ilikuwa vimependezewa vibadilishwe, unakuja kuikuta kwamba jengo lile zile value zote zimepungua.
Zimeondoka.
Kwa hiyo wakati wa kufanya makaguzi na wenzetu wa kituo hicho cha urithi wa kimataifa inapokuja, na kwa sababu tayari rekodi zile za nyaraka tayari kule zipo tayari, tunasema mpango wenu wa uhifadhi upo, conservation plan uko kule, lakini vile vile kuna zile za kimataifa ambazo kwa mfano operation guidelines na convention ziko ambazo zinatoa mwelekeo huo huo, unakuja kuzikuta kwa wakati huo zote zinakimbiana. Zenu nyinyi za sheria yenu inakimbia, hizi nazo za jumla jamala za kimataifa inakimbia, then hapo mnaanza kufikiriwa kuwekwa katika hatari.
Hatari.
Kilwa tuliwekwa miaka 10 katika eneo la hatari, lakini mwaka jana kama sikosei, miaka 10 ile ilikuwa tunajaribu kurekebisha hili, rekebisha hili mpaka imerejea tena kwenye hadhi. Kilwa sasa hivi ni urithi tena kimataifa, lakini tulikaa miaka 10 tunahangaika. Hii yote at least uweze kujua kwamba uhifadhi ni taaluma moja ambayo kidogo inahitaji ustahimilivu kubwa, kueleweka kwa watu kiasi ambacho msije kuharibikiwa.
Mbali na kwamba kuwepo katika urithi wa dunia, eneo husika linapata msaada wa kitaalamu wa kuweza kuhifadhi maeneo hayo, Lakini pia faida gani nyingine ambayo jamii ama nchi husika inapata kwa kuwa na mji wa kihistoria?
Kwa kweli inafaidika sana. Tumekaa tumezoea kwamba labda tuone msaada unakuja, labda okay, tengeneza majumba 7 na vitu vinavyohusiana na msaada, kama unakuja kama msaada huo, msaada ambao mara nyingi unakuja na funds, lakini kuweza mji ule kubakia kama mji. Kwa mfano tujichukulie sisi tu hapa Zanzibar, ni saiti moja tu ya urithi wa kimataifa tulionao. Kwa maana tukizungumza swala la utalii, hapo linakuwa liko katika daraja la juu kabisa. Watalii wanapotaka kwenda pahala, bila shaka wana vitu vyao ambavyo wanavifata. Wapo watalii pamoja kwamba wanataka kufikia kwenye mabichi na kuenjoy kwa masuala ya mabichi, lakini wakati huo huo utawakuta kwamba kama kuna pahala panaitwa pana urithi wa kimataifa, basi utakuta moja kwa moja watataka kwenda kupoteza muda wao kule ili waweze kupata elimu ya mji ule kama ni urithi wa kimataifa. Sasa tukizungumzia utalii, tazama utavyoiona connection hapo moja kwa moja ipo. Sasa na imagine kama mji ule tuseme haupo, watalii mtapata, watakuja kwenye beach. Lakini sasa wengine unazidi ile value kwa sababu anajua kuna urithi wa kimataifa. Wakianza kupitia documents wanaweza kuta walikuweko wakati mmoja Oman, watu Oman ambao mpaka sasa hivi wengine wapo wamebakia, walikuweko Wahindi ambao mpaka sasa hivi wamebakia na hali kadhalika. Wanapokuja kutaka kuona ule mwingiliano, kumkuta sasa hivi labda mtu kutoka Oman anazungumza fluent Kiswahili na hali kadhalika, na wakati huo unaweza language nyingine zikawa zinazungumzwa, hizi peke yake unaikuta ni kama is heritage unaikuta, kwa sababu kwani kuna maeneo tu unaenda kuwakuta tunasema ethnic group hii moja tu unaweza kwenda kuikuta au tribe moja tu. Kwa hiyo okay, sio kwamba pale vile vile utapata vile, lakini inapokuja ikawa imechanganyika ikawa kama kitu kimoja, it's marvelous man.
Ukipita katika maeneo ya Mji Mkongwe, kwanza nyumba zipo karibu sana. Kwa hali ya hewa sasa hivi joto, wakati mwingine mimi nasema watu ndani wanaishije humu au wote wanaishi? Na vile vile njia nyembamba ambazo watu wanaoishi maeneo haya Mji Mkongwe hawawezi kufika kwa magari yao, kwa usafiri kama wanamiliki usafiri wa magari. Miaka ya nyuma ilikuwaje?
Kwa hiyo hapa ndo unapata ile raha ya thamani ya huu mji, kwamba unaweza ukakaa ukafikiria kiasi gani waliona kwamba kujenga majengo yaliokuwa close kiasi hicho, kuta pana kupita kiasi. Lakini ukiendea kwa undani kabisa, hususan katika swala la utaalamu, hapo tena ndo unaweza ukawa unashangaa sana kwamba pamoja na yote kwamba watu walikuwa na taaluma ya hali ya juu. Angalia hapa tulipokuwa tumekaa, madirisha mwanzo mpaka mwisho yako karibu sana na marefu. Ushafahamu? Kwa upande wa kulia unakuta ua, courtyard. Kwa hiyo taaluma ya usanifu wa majengo unakuja kuikuta hapa, kama madirisha yanakuwa wazi, kutembea kwa upepo ndani ukawa uko katika kawaida, unatembea unazunguka huko, ni kitu cha kawaida.
Mzunguko.
Sasa kwa sababu kwa wakati huo tunapozungumzia population ilikuwa ndogo mno. Kwa hiyo hata katika nyumba moja vile vile ulikuwa huikuti watu kama walikuwa wanajazana kama wanavyojazana sana. Tukifuatilia population na wakati huo, tukisema hapa sasa hivi na tukizungumza population ni vitu viwili tofauti kabisa. Majengo mwenye kwa kujengwa haya yanakuwa ya baridi kwa sababu utaona yamejengewa chokaa yote, kuanzia jiwe, udongo na chokaa yenyewe tunaita kama ni material ambayo kwa kimaumbile yanavuta pumzi, yana breathe, yanavuta pumzi. Tofauti hapa tunapozungumzia concrete ingekuwa ni material mawili tofauti. Tukizungumzia concrete kuna saruji kule, cement, ambayo kwa kweli kitaaluma haipitishi hewa, haibreathe. Lakini then utakuta kwamba still utapokuwa umeprovide feni ndani, Hiyo haiwezi kuwa ni kitu kule kituo cha urithi wa kimataifa kusema tutakutoeni umeweka feni. Tumefahamiana. Lakini hata then ukitaka kuweka kiyoyozi, method itabidi uje ofisini hapa.
Hata ukiweka kiyoyozi kuomba.
Usijiwekee unavyotaka wewe ukayapanga mbele ya uso, hiyo itakuwa vile vile sio.
Kwa hiyo mkurugenzi, unataka kunieleza kwamba kwa mfano mimi namiliki nyumba yangu hapa Mji Mkongwe, nataka kufanya maboresho kwenye nyumba yangu, mali yangu mwenyewe, lazima nije kwa mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe niombe kibali nifanye marekebisho hata ya kuweka kiyoyozi.
Sasa kwa kweli unachotaka kufanya chochote katika nyumba yako ni kitu cha busara sana kuandika barua kaleta ofisini. Hatua ya muhimu sana baada ya kupokea barua, wataalamu wanakwenda kukagua, na kule unapata kuelezea vizuri kile unachotaka kukifanya. Kwanza ni taratibu za serikali ziloweko, alafu unakuja kuzikuta taratibu za ulimwengu, kwamba hata wewe ulipozaliwa unakuja kuikuta ile nyumba umeikuta, unafahamu kwamba hata kujenga wewe. Kwa hiyo kuna heritage ya watu. Tunapozungumza heritage, heritage ni watu walopita wa sasa na watu kuja, na unatakiwa sasa generation inakuja kwamba waikute ile heritage lipo. Lakini twende kwenye swala moja kwa moja kwamba kwa kweli unachotaka kufanya chochote katika nyumba yako ni kitu cha busara sana kuandika barua kaleta ofisini. Hatua ya muhimu sana baada ya kupokea barua, wataalamu wanakwenda kukagua, na kule unapata kuelezea vizuri kile unachotaka kukifanya.
Asante sana mkurugenzi, umetupa mambo mengi na umefungua akili za watazamaji na wamefahamu mambo mengi kuhusiana na mambo ya urithi wa mji kuwa urithi wa kimataifa, na vile vile wameelewa kidogo kuhusiana na Mji Mkongwe, kwa sababu naamini vitu ninavyokutana navyo nikipita Mji Mkongwe ni zaidi ya ulivyotueleza, maana leo umetupa kidogo. Mtazamaji, hii ni TBC Safari. Kama ulivyosikia, ni mwaka 17 sasa tangu Mji Mkongwe upate hadhi ya kuwa mrithi wa kimataifa. Kuishi Mji Mkongwe ni kufuata vigezo na masharti ya matakwa ya urithi wa kimataifa ili kuweza kufanya mji huu uendelea kuwa na ile hadhi yake ya kihistoria na kuweza kuwavutia watalii wengi wa kimataifa na wa ndani pia kuja Zanzibar, kuchangia pato la ndani na pato la kigeni pia, na kuweza kukuza uchumi wa nchi kupitia utalii. Siku zinazofuata ama vipindi vya mbele utasikia mengi kuhusiana na Mji Mkongwe. Bado sijapita katika mitaa ya Mji Mkongwe kuangalia maduka, hoteli, migahawa ya kimataifa na inayopika pia vyakula vya ndani. Kuna mengi Mji Mkongwe. Endelea kutazama TBC Safari kupitia kwa kila Jumamosi na siku ya Jumanne, na vile vile usisahau kutazama kupitia YouTube. Andika tu TBC Safari, vitakuja vipindi vyetu vyote utatazama. Mimi ni Fatuma Matulanga.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.